Wapiga kura walitekwa, wakahifadhiwa kwenye baa fulani fulani, wakakatiwa mawasiliano mimi na wao. Kwa hiyo wakati napiga simu sikuweza kupata mpiga kura wangu yoyote. Ilitokea hiyo na nilijua tangu asubuhi, tangu jana kwamba ingelitokea, na ninakubali matokeo kwa kuwa hakuna rufaa. Ninakubali matokeo. Na niliomba kuwa diwani wa daraja mbili, sikuomba kuwa meya. Kwa hiyo nitashirikiana na meya aliyopo, nitafanya kazi wa wananchi wa kata daraja mbili. Lakini niombe viongozi kuingilia uchaguzi unanyima haki za msingi za wananchi. Uongozi ni uwezo na uzoefu, sio sura au urafiki. Nitoe sana rai kwa Chama cha Mapinduzi, kwa serikali. Uchaguzi mara nyingi huachwa kuwa huru. Mgombea wa mtu kubebwa migongoni sio sawa.
Unahisi nani kabebwa katika uchaguzi wa leo?
Of course nimesema tu kwa ujumla kubebwa, mtanielewa kwamba baada ya bunge kufungwa tu mabadiliko yalikuwa makubwa ya ghafla na wapiga kura walipotea. Juzi walipotea, hawakupatikana na wakatengwa kwenye mawasiliano na mimi. Kwa hiyo simu nilizokuwa napiga kutafuta wateja wagombea wangu hawakupata, sikuwapata. Na kwa hiyo tangu jana mchana nilijua kwamba lilitokea. Ilifanyika kikao kule Orlando cha watu hao waliokuwa wanatakiwa. So that's fine. Imekuwa vizuri, naendelea kuwatumia kwa daraja mbili na kazi yangu naendelea kwa kazi ya kampuni yangu. Nawashukuru sana waandishi wa habari.